Mtazamaji wa Bongo5 TV, kama ulivyoona mitandaoni, lakini kwa Watanzania kwa ujumla, kupatia kifo cha kijana kule US Humphrey ambaye alishambuliwa kwa risasi baada ya kutokea ajali ndogo ya gari barabarani na mwenzake akaamua kuchukua uamuzi. Na kuna michango ambayo imekuwa ikiendelea kule US kupitia link ambayo ilikuwa kwa Mange, na michango inaendelea kwa sababu ndugu yetu lazima apumzishwe Tanzania na ndo nyumbani kwake. Lakini hapa nimefika nyumbani kwa ndugu zake, ndipo msiba uliko hapa. Unaitwa nani dada?
Naitwa Janet Kuyangana.
Poleni sana.
Asante sana.
Baba marehemu, wewe ulikuwa ni nani yako?
Mimi marehemu ni mwanangu kwa maana ni mtoto wa dada yangu.
Taarifa ulizopokea kwa mara ya kwanza, nani alikupa taarifa?
Alinipigia mamake mwenyewe ambaye ni dada yangu mwenyewe.
Ilikuwa muda gani na ilikuwaje?
Ilikuwa ni asubuhi sana kwenye saa 12 kasoro hivi asubuhi nilikuwa nimestuka nataka nijiandae kwenda jumuiya. Ilikuwa ni siku ya Jumamosi kwa huko kwetu tarehe. Kwa kwetu ilikuwa ni tarehe 16. Yes. Asubuhi akanipigia simu. Siwezi hata kuelezea kwa sababu hata mimi sikuwa normal tena kwa sababu simu ya mshtuko, alikuwa analia, amepanic, naambia nini? Ananiambia Humphrey amepigwa risasi amefariki. Humphrey hayupo. Ana shout, yani kama mtu aliyechanganyikiwa. Kwa kweli na mimi kwa wakati huo sijakuwa tena sawa. Yeah, sijakuwa sawa. Sijakuwa sawa kwa sababu na mimi nilipata mshtuko.
Alikuwa anasemaje mama yake?
Alikuwa analia sana, analia ni mtu kama alichanganyikiwa, analia kupoteza mtoto ni ngumu. Hauwezi kuwa sawa.
Mtu mkubwa wa miaka 20 shalea tayari.
Ya sasa alikuwa lazima tufikishie taarifa kama mzazi, yes, atujulishe na sisi huko nini kimetokea.
Kama mzazi.
Kwa kweli ya yani asante.
Poleni sana. Lakini kwa Humphrey kijana ambaye wewe unasema alikuwa kama ni mtoto wako, alikuwa ni kijana namna gani wewe mara nyingi labda ulipata nafasi ya kuongea naye?
Kwa kweli kwa sababu mimi kwanza kwa upande wangu mimi nimeumia sana. Ni kijana ambaye unaweza kuwa watu wengi, kuna mtoto ambaye unaelewana naye kama mimi mama mdogo alikuwa ni mtoto ambaye ananipenda kwa sababu ana ndoto nyingi sana. Kila mkikaa naye, mama mdogo hiki na hiki, mama mdogo na plan hivi, mama mdogo na plan hivi. Yaani sana sana sana. Yani sijui nisemeje kwa kweli tumepoteza mtoto, tuna maumivu. Lakini mtoto ambaye ana vingi vya kumuelezea, ana vingi sana.
Alikuwa anakuambia na ndoto gani?
Nyingi sana kama mtoto, kama kijana, jinsi anavyokuwa, yani ni nyingi kwa kweli. Yeah.
Na alikuwa anapenda vitu gani yeye sana sana?
Alikuwa anapenda kwanza katika vitu mpira pia alikuwa anapenda kucheza, alikuwa anapenda mambo yake anayosoma kama computer engineering, alikuwa anapenda sana kuifanya kwa bidii sana. Kila siku anakaa utakuta mambo yake kwenye research zake anafanya hiki, anakwambia leo katika kusoma kuna hiki nimegundua hichi. Yaani mtoto ambaye mdadisi au mtafiti. Yeye anapenda hivyo.
Watanzania tumepoteza kijana namna gani ambaye labda wangepata pia vijana wengine wafuate nyayo za namna hiyo?
Tumepoteza. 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 Yaani hivyo tujue tumepoteza. Tumepoteza mtu.
Okay.
Yeah.
Na mpaka sasa hivi ratiba zikoje? Maana tumesikia michango bado inaendelea na bado endelea tu kuchanga. Labda nyie kama familia sasa mmefikia wapi? Atazikiwa wapi? Mwili utafikishwa wapi?
Kwanza kabla ya yote napenda kuwashukuru kila mmoja sana sana, wamejitoa katika hili. Watu mbalimbali wamekuwa pamoja nasi, wametusapoti sana. Tunapenda kuwashukuru watu wote. Kuhusu swala la ratiba, ratiba huwa tunawasiliana na kule kujua. Mungu akipenda wanaweza wakaanza safari Jumapili kama hakutakuwa na mabadiliko.
Jumapili.
Ya kama hakutakuwa na mabadiliko kwa sababu kuna vitu vya kuweka sawa mpaka waweze kuanza safari. Kwa hiyo kama hakutakuwa na mabadiliko wanaweza kuanza safari Jumapili kutoka Marekani kuja Tanzania. Yeah.
Okay. Na mwili utafikia hapa ama?
Ya hapa ndo kwenye msiba, mwili tutafikia hapa. Ya tutaenda na kanisani then tutaanza safari ya kwenda kuzika Morogoro.
Okay, ataenda kuzikwa Morogoro.
Yeah.
Okay. Okay. Labda kwa upande wa maana tumeona taarifa ya jeshi la polisi kule sehemu ambayo imetokea tukio, yule mtuhumiwa tayari ameshakamatwa. Labda nyinyi kuna taarifa za ziada ambazo mnazo?
Na sisi ni kama nyinyi mlivyosikia amekamatwa. Tumekuwa na wakati mgumu kwa maumivu kwa kipindi cha machungu. Kwa hiyo tumekuwa sasa kuomboleza zaidi kwa kipindi hiki mpaka tupumzishe kijana wetu, mtoto wetu, then labda tutafuatilia hayo mengine baadaye tukishamaliza ile ambalo liko gumu kwa upande wetu.
Okay.
Yeah.
Na mwili tayari mmeshakabidhiwa ndio?
Leo kwa kule wakiamka wataenda kufuata kwa sasa nadhani tunapishana masaa, itakuwa Usiku tukiamka tutakuwa na taarifa kwamba wameshakabidhiwa mwili, kwa sababu taarifa za mwisho ilikuwa leo watakabidhiwa. Kwa maana hiyo kwa sisi kwa kesho ni Alhamisi, ya kwao kule itakuwa Jumatano ndio wamekabidhiwa.
Okay, unawaambiaje sasa Watanzania ambao wameshiriki kwa namna moja au nyingine, lakini pia waendelee kushiriki kutoka kuna ibada hapa, labda ratiba za ibada kama mwili ukiwasili Jumapili si Jumatatu na nini mpaka kwenda kumpumzisha Morogoro?
Kwanza napenda kuambia Watanzania wote wote wote, asanteni sana, nawashukuru sana sana, wametushika mkono. Pia na sisi tumemuona Mungu wakati huu mgumu, wameombea wengi, kutuombea, wapo wanaotuombea na kutufariji. Ya msiba, mwili ukishafika nadhani ratiba itakuwa ni rahisi zaidi, kwa sababu msiba wa mbali kama mnavyoona mpaka sasa ni msiba tangu tumepata ni muda, kwa hiyo bado hatujaseto mpaka tutapopata mwili. Ya kwa hiyo Tanzania, msiba ni msiba, umeendelea kutusupport, tunaendelea kushukuru, lakini nadhani tukifanikiwa kuzika ndio tutasema sasa ya, lakini tunaendelea kupokea support yao sana.
Okay. Labda nikurudishe nyuma kidogo.